Mwisho. Unakumbuka mara ya kwanza nilisema hivi, sio kwamba Makonda hafai kwenye kila kitu. Makonda au Bashite ana vitu vizuri, ana ule uthubutu na ule udiriki ambalo ni jambo zuri, lakini hajawa mature enough kuweza kusimamia mambo ya utawala kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo namuomba tena kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais, na kuomba Mheshimiwa Rais, huyu ndugu yetu mhamishie mahala pengine, sio kwenye mambo ya utawala kama haya. Mambo ya utawala yanaweza kumfanya atuchafue na akuchafue wewe mbele ya macho ya wananchi. Na ukiendelea kumwacha, liko siku atafanya jambo Bashite huyu, utatoka Moshi watu wote mtashindwa kufungua macho. Sasa inawezekana tumeongea mambo mengi sana. Leo mimi nitampa hukumu sasa. Leo mimi nitatoa hukumu yake. Nataka nitoe hukumu yake leo, nimpe hukumu yake. Na hukumu yake itakuwa vile vile kama nitakavyompa. Nikimpa utamwona atakavyokuwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nasema hivi, kuanzia leo katika jina la Yesu nimemfuta Bashite kwenye ulimwengu wa siasa na kwenye ulimwengu wa utawala, mpaka akaanze kusoma shule na arudi hapa akiwa amesoma, au atubu kabisa dhambi zake zote, aombe samahani na ajiuzuru. Nirudie tena, nasema kuanzia leo nimemfuta Bashite, Daudi Albert Bashite, nimemfuta kwenye ulimwengu wa siasa, kwenye ulimwengu wa utawala, na mpaka sura ya kutokukubalika na yeyote atakayekwenda, mpaka siku ambayo ataamua kuomba msamaha, kutubu au kuanza kusoma shule upya. Mimi nimemfuta. Sasa wewe utajiuliza unafutaje? Si utaona mimi nimefanya nini? Amefutwa na mtu wa Mungu. Sasa ninasema hii leo mara ya mwisho kuhusiana yeye. Atakapokuja kuongea tena, nitakachofanya kitakuwa cha kushangaza na sitakifanyia kanisani. Sitafanyia kanisani.